Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko na watu wawili hapa na hao watu wawili nataka kupea ujue ni nini. Mmoja ni mkojoo, mmoja ni mavi. Mtu ata ani Kenya tunataka turuke kojo tukanyage mavi. Hani Ruto sahii ndo kojo turuke alafu tukanyage mavi Matiang'i. Matiang'i akuwe president. Hani wa Kenya tunaruka makojo tunakanyaga mavi. Ukikompea Matiang'i na Ruto. Matiang'i ambayo alikuwa anaongea Ruto. Matiang'i ambayo alifukuza mtu kazi airport. Matiang'i ambayo alifunga channel hapa Kenya. Matiang'i ambayo ni dikteta. Ruto hajawahi kuwa dikteta. Ruto amewachia watu free ya kuongea vile wanataka kwa TikTok, kwa mtukane vile wanataka. Matiang'i. River Yala iko juu yake Matiang'i. Matiang'i aliepa kesi, hakwenda kujipresent kwa koti. Yaani tunaruka makojo tunakanyaga mafi. Tunaruka makojo tunakanyaga mafi. Oh, nyinyi ulisema hata mende ikiwekwa utapigia mende kura. Ukweli. Wakenya walisema tunataka hata mende. Sasa mende ndio hii sasa ka Matiang'i. Na Matiang'i unajua mimi nashikana na Kenya. So Matiang'i atakuwa president mbele ya Kalonzo. Matiang'i atapewa kuwa president mbele ya Wajajaka. Matiang'i anaweza kuwa president mbele ya Waluhya. Hii Kenya iko na vituko. So 2 million vote plus ya Mount Kenya 6 million vote, hiyo ni 7 million vote. Imetosha Matiang'i kuingia president. Matiang'i. Hii ni kuruka makojo na kukanyaga mavi. Kuchagua Matiang'i kama president kuruka makojo na kukanyaga mavi. I'm telling you the truth wa Kenya. Matiang'i ni mavi. Matiang'i ni worse kuliko Ruto. Nasi tuliwaambianga hapa Ruto ni worst na nyinyi ukachagua. So tunawaambia tena Matiang'i ni worst, bado utachagua. Akina Nato anakuja kulia hapa.